Simiyu moto umewaka. Ukisikia wakati wa neema ni sasa. Mchungaji Ludovic Kwezi wa kanisa la Christ Redemption Church au Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote anawakaribisha watu wote katika kanisa letu lilioko Bariadi mjini, mtaa wa Majaida, ukiwa ndani ya mkoa wa Simiyu ama nje ya mkoa. Jinsi ya kufika kanisani kwetu: ukifika Bariadi mjini, chukua taksi, bodaboda, bajaji ama daladala, kisha waambie wakulete kanisa la Ukombozi Majaida. Huduma zetu zinapatikana masaa 24. Ratiba za ibada: Jumatatu ni siku ya ibada ya maombezi, Alhamisi pia ni siku ya ibada ya neno, lakini siku ya Jumamosi mtumishi wa Mungu anatoa nafasi ya kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Lakini Jumapili ni siku ya ibada kuu, ibada ya kufunguliwa kwa watu wote. Je, una jambo gani gumu lililokushinda? Njoo kutane na mpakwa mafuta wa Bwana, utarudi kwa furaha na shangwe. Kwa mawasiliano zaidi piga simu kwenda 0743 96 18 64 ama 0757 97 33 90 na 0742 42 18 18. Nyote mnakaribishwa.
Utashinda, japo shida na njaa, utashinda wewe, utashinda mikosi balaa, usiogope, utashinda. Ukiwa na safari ya mafanikio, uko na hatari ya visa matukio kibao. Utakutana na ajali, misiba na vilio, nyumbani hawatakujali, watakutenga wenzi.
Ama kweli tutashinda. Ni saa nyingine tena ya kwenda kujifunza neno la Mungu na kwenda kuijua ile kweli, na mwisho wa siku basi ile kweli iweze kukuweka huru kutoka mikononi mwa maadui, ambapo sahihi ni saa ya neno, ni saa ya neno la uzima ndani ya huduma ya kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote, ambapo kanisa linapatikana maeneo ya Bariadi, lakini pia kwa Maswa kanisa linapatikana njia ya kuelekea Mnadani. Ni kanisa ambalo liko chini ya mtume na mchungaji Ludovic Kwezi kutoka maeneo ya Bariadi. Sahihi kwa muda huu nikiwa nazungumza akiwa ndani yuko Sibuka FM Radio kuhakikisha kwamba anakuletea neno la Mungu ndani ya kipindi cha neno la uzima kutoka huduma ya ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Mchungaji Ludovic Kwezi, kwanza pole na safari, lakini pia nikukaribisha kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Tuambie Tanzania umetuletea nini ndani, kwa sababu ni takriban mwaka mzima.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Mwaka mzima unakuja baadaye unapotea.
Ni kweli kabisa ndugu.
Lakini Watanzania wana hamu ile hamasa hamasa, kwa sababu ni huduma ambayo kiukweli ilikuwa tayari imeshawajenga watu, kuwatoa kwenye vifungo na kuwaweka huru, lakini baadaye ukapotea.
Na tumerudi tena.
Lakini kwa neema ya Mungu umerudi tena.
Namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena.
Karibu sana.
Ndugu mpendwa msikilizaji wetu ambaye unatusikiliza sasa, tumerudi tena. Mungu ametupa kibali tena. Tumerudi na tumerudi kwa upya. Tunaamini yale ambayo Mungu ametuagiza kuyaleta basi yatatufikia tu kwa wakati, na pia ni wakati wa Mungu. Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini watu hawa hawakuonekana karibu mwaka mzima, lakini sasa tusianze kuwaza ya nyuma, basi tumerudi na tunaamini Mungu atafanya na atazidi kufanya. Lakini sikuja peke yangu, nimekuja na baadhi ya viongozi ambao watajitambulisha kwa majina yao, na baada ya hapo tutaendelea na kile ambacho kimetuleta.
Nianze na kiongozi hapa, atajitambulisha mwenyewe. Karibu.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Jacob Peter wa Kanisa la Ukombozi wa Kristo Bariadi, chini ya mchungaji Pastor Ludovick Kwezi. Tuko hapa kuhakikisha unapokea mambo makubwa. Kwa hiyo nikuombe msikilizaji hapo ulipo, hebu kaa mkao wa kupokea, maana leo kuna mambo makubwa ambayo yataenda kutokea mahali hapa na Mungu ataenda kusababisha mambo makubwa kutokea kwako. Amen.
Asante sana. Nimkaribishe tena mchungaji wetu wa Maswa na ajitambulishe na pia akupe neno ambalo litakusaidia tena kukupa imani, kukujenga kiimani zaidi.
Asante sana mtu wa Mungu, nashukuru sana. Ni furaha iliyoje kwetu sisi kama watumishi wa Mungu ambaye tunatumika pamoja na baba yetu, mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Ludovick Kwezi. Kwa kweli tunamwona Mungu kiwango kikubwa sana, lakini kama alivyotangulia baba kusema, ni muda mrefu tulikuwa hatupatikani hewani kupitia redio Sibuka FM, lakini kwa sasa, kwa leo imekuwa neema, tumepata kibali cha kurudi tena. Kwa jina ninaitwa Mwinjilisti Davis Leonard Hinju, niko hapa kama mtumishi ambaye ninasimamia huduma yetu ya kanisa la Maswa. Watu wa Maswa ambao wananisikia, tuna kanisa liko hapa, kanisa liko hai, kanisa linaendelea na mambo makuu ya Mungu yanapata kutendeka kila siku za Jumapili, siku za Jumatatu na siku za Alhamisi. Nashukuru sana baba kwa nafasi.
Asante kwa utambulisho wako. Lakini pia tuna kiongozi wetu wa Praise. Tumekuja naye, nadhani huenda ndio sauti tunaisikia huko inaimba humo ndani.
Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa Mwalimu David James, ni mwimbaji kutoka katika kanisa letu la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote, chini ya mtu wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Pastor Ludovick Kwezi. Leo tumeona ni vyema kabisa tuje kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Maswa na pembezoni mwa Maswa wanaotusikiliza. Kwa hiyo nikuombe tu hapo ulipo, mtu wa Mungu amekuja na jambo jipya na analo neno la kukutoa katika shida ulio nayo. Kwa hiyo tega sikio, tusikilize kwa makini. Mungu atafanyika kuwa baraka kwako. Asante sana mtu wa Mungu.
Asante. Baada ya utambulisho huo, labda tuanze moja kwa moja kwenye neno letu la uzima. Lakini mtangazaji wetu amenitambulisha, si vibaya hata mimi kujitambulisha kwamba ni nani anayeongea. Anayeongea ni mchungaji Ludovick Kwezi wa kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote lililoko pale mjini Bariadi, maeneo ya Majaida. Ukifika maeneo hayo ya mjini, waweza kuchukua taksi ama bajaji ama usafiri wowote, waambie wakulete kwenye kanisa letu. Tupo masaa yote na tunahudumia watu wengi, na tumeona matendo makubwa sana ya Mungu yakitendeka pale. Na hata sasa baada ya mafundisho kuna shuhuda kede kede ambazo zitatolewa ambazo Mungu ametenda kwenye huduma yetu. Mimi nianze na somo moja kwa moja kwamba leo tumekuja na somo lina kichwa kinasema nguvu ya ukombozi wa Kristo. Hasa hilo ndio lengo ambalo tumetuleta, na ninaamini kabisa ukitusikiza vizuri tangu mwanzo mpaka tunakwenda kumaliza, kuna kitu kitafanyika. Kama ni mgonjwa, labda una pressure, una kansa, umechukua mimba imechukua muda mrefu, labda hujawahi kuzaa, kisukari, ukimwi na magonjwa yanayofanana na mengine kama hayo, kwa Yesu Kristo si chochote, si lolote, kwa sababu yeye anasema alikuja kutuokoa na nguvu za giza. Tuanze moja kwa moja kwenye neno la Bwana kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Tutaanzia hapo kujifunza.
Nitasoma mtumishi wa Mungu.
Ndio?
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Yes. Kwa hiyo hapa tunaanza kujifunza moja kwa moja kwamba tendo la ukombozi wa Kristo ni kwamba anajisema yeye mwenyewe Kristo Yesu kwamba alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa shida ambayo tunaiona sasa, watu wamekosa kuamini kwamba huenda wanaweza wakapata msaada kwa jina la Kristo, na imekuwa ni shida sana duniani.
Si Tanzania tu, hasa dunia nzima haiamini kabisa kwamba kwa jina la Kristo Yesu watu wanaweza kutolewa kwenye mateso. Lakini sisi tumekuwa mashuhuda, tumeona mambo mengi sana. Ndio maana tumekuja kukuambia leo, tunakueleza wewe unayetusikiliza leo kwamba jamani, wakati ni sasa wa kuchangamkia uzima wako, kwa sababu watu wengi ambao wamekuja kanisani kwetu walikuwa na magonjwa, wamehudumiwa na wamepona. Kwa hiyo watu wengi wanataabika, na kinachowafanya wataabike ni kwa sababu hawaelewi nani anaweza kuwatatulia matatizo yao. Mwanadamu ana mwanzo na mwisho wake, lakini Yesu Kristo ana mwisho wake, hana mwisho. Ukianza kufuatilia utagundua kwamba shida tulizonazo chanzo chake ni nguvu za giza, na ndio maana tumeanza kitabu cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Chanzo cha matatizo yote huwa ni nguvu za giza. Iwe ni biashara inaharibika, ni kazi inaharibika, matatizo mengine mengi mengi mengi, chanzo chake ni nguvu za giza. Lakini tunaona kwamba kupitia Yesu Kristo huyu, watakaofahamu ukweli ulioko ndani ya Kristo Yesu watafunguliwa na watatolewa kwenye mateso. Labda kama waweza kuwa unatusikiliza huko pembeni mwa redio yako, hebu mwalike na jirani yako mwingine asogee karibu, maana tunaanza kutiririka sasa, alafu tukianza kuomba kuna mambo makubwa yatatokea. Nimkaribishe hapo mchungaji wa Maswa, naye atueleze anafahamuje nguvu ya ukombozi wa Kristo. Unaifahamu kwanza wewe mwenyewe, tusiwafundishe wengine wakati wewe mwenyewe huenda labda uelewe vizuri ama unaielewa vizuri. Unaielewa elewaje hiyo nguvu iliyomo ndani ya ukombozi wa Kristo?
Amina. Asante mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Nguvu ya ukombozi wa Kristo, tunazungumzia ile neema ambayo iko ndani kwa watu ambao wanaamini kwamba Kristo anaweza na anakomboa. Ninachopenda kusema na kuongezea katika maneno ambayo mpakwa mafuta wa Mungu amesema ni kwamba ndani ya Kristo kuna nguvu ambayo yeyote aaminie hawezi kubaki kama alivyo.
Yes.
Watu wengi leo wamehamisha imani zao wakaamini vitu vingine, wakaamini milima, wakaamini watu, wakaamini waganga, lakini nataka tuseme ndani ya nguvu ya Kristo, ndani ya Kristo kuna nguvu ya ukombozi ambao ulipatikana pale Kalvari. Haikuwa picha, haikuwa historia.
Yes.
Ni jambo ambalo mpaka leo bado linaendelea kufanya kazi kwa watu ambao wanaamini.
Ndio, ndio.
Nataka nikuambie nyakati hizi ambazo tuko hapa, wakati mtumishi wa Mungu akizidi kuongea, akizidi kufundisha somo hili zuri ambalo linajipambanua na litaleta uzima ndani yako, hebu tega sikio lako na uzidi kusikiliza, kwa sababu ninaona kuna neema ya uzima bado inazidi kutembea tangu wameanza kitambo kifupi kufundisha somo hili. Nataka nikuambie kuna neema kubwa ndani ya Kristo. Nguvu ya ukombozi ipo ndani ya Kristo tu, hakuna sehemu nyingine. Na ndio maana sisi tunajipambanua kama kanisa la ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Ukombozi unapatikana kwa Kristo tu.
Yes. Yes, safi sana. Naam, naam, naam. Sasa wewe unasikiliza sasa, sikiliza kwa umakini sana. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10b. Yohana sura ya 10 mstari wa 10b.
Asante mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nitasoma. Biblia inasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima
Mimi nalikuja ili wawe na uzima
na kisha wawe nao tele.
na kisha wawe nao tele. Yohana 10:10a.
Biblia inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja, hii sasa ni B baba. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Kisha wawe nao tele. Jiulize maswali. Umetumia gharama kiasi gani kutatua tatizo lako hospitali? Wakati hapa ni maneno tu, swala lako ni imani tu. Hapa anaelezea alikuja kuleta uzima na kisha huo uzima tuwe nao tele. Yani maanake uwe ndani ya miili yetu, ndani ya miili yetu, maanake afya iwe tele. Kuna watu leo wako mahospitalini, kuna watu leo wamedanganywa, wako kwa waganga, wametapika, wengine wameenda mpaka Nigeria, wengine wameenda mpaka India kutafuta msaada na bado hawakupata msaada. Lakini mimi ninachokifahamu kwamba Kristo peke yake ndiye mponyaji. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu kile cha Yohana, utaona Yesu alikuwa anaongea alikuwa anafanya kazi ya kuponya watu waliokuwa na matatizo, haijalishi ni matatizo ya aina gani. Sasa sisi tumemwekea Mungu mpaka.
Tunamwambia ugonjwa huu Mungu anaweza kaponya, ugonjwa huu Mungu hawezi kuponya. Ukimwambia mtu kwamba unaweza kupona ukimwi, anakuambia haiwezekani. Hilo ukimwambia malaria anasema inawezekana. Ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Sasa tunataka tukujenge kwamba kuanzia leo wewe unanisikiliza, kama kuna mahali popote unaona unaumwa, niamini tu kwa leo, niamini tu kwa leo. Kama unadhani kuna mahali popote unaumwa na unahisi kana kwamba huwezi kupata msaada, sasa nisikilize kwa makini. Nitakapoanza kuomba utashika redio yako, na tukimaliza tutakupa namba za simu, utatupigia kutupa ushuhuda. Tuna uhakika kabisa na Mungu tunayemtumikia ya kwamba atakwenda kukuponya na kukutoa kwenye mateso ambayo yanakutesa siku zote.
Amina.
Hama ni kansa, baada ya maneno ambayo nitakwambia, nitakayoomba, nitakapokuombea, utakaposhika redio yako, kansa ukienda kupima utakuta imepotea. Kama kuna mimba yako ilipotea, nataka nikwambie baada ya maombi utashika tumbo lako, na baada ya hapo utakuta tumbo lako limerudi kama lilivyo, kama ulivyokuwa unataka liwe. Kuna mtu mmoja hapa tulikuwa tunaongea naye juzi. Ana mimba sasa hivi, mimba ina miezi 15, hajifungui. Huenda na wewe unanisikiza, huenda kuna wewe una shida kama hiyo. Kuna wengine wamebeba mimba zimepotea. Kuna wengine tangu wamezaliwa hawajawahi kupata mtoto, wanatamani kupata mtoto. Kuna wengine wameajiriwa, yani wameajiriwa, fedha wanapata lakini hazifanyi chochote. Nataka nikwambie baada ya mafundisho haya, kwa sababu Yesu anasema alikuja kutuletea uzima kisha tunao tele, nataka nikuhakikishie hautabaki kama jinsi ulivyo. Lakini kwa sababu tuko wengi na tuna kiongozi mwingine hapa sasa anatusikiliza, yuko pamoja nasi, anatamani na yeye aseme neno moja au mawili ya kukujenga. Ninatamani naye aseme maneno, kwa sababu nina uhakika kwamba Mungu amemuona na amemshuhudia na kuna kitu Mungu ametenda kwenye maisha yake. Lakini ushuhuda wake atauelezea huko katikati ama mwishoni. Karibu kiongozi wetu.
Amen. Nashukuru sana mtu wa Mungu. Ninashukuru. Ninachopenda kuongelea ni kuhusu ukombozi wa Kristo. Unajua Yesu alileta ukombozi na lengo la kuleta ukombozi ilikuwa ni kwamba watu wake watolewe kwenye mateso. Unajua kuna mateso mengi sana ambayo watu wengi yamekuwa yakiwatesa, yakiwasumbua katika maisha yao, na yamekosa masuluhisho, yamekosa majibu, yamekuwa yakiwatesa. Lakini tunataka tukuhakikishie siku ya leo, endapo utatuamini, utatusikiliza, utatupa muda, kuna mambo makubwa ambayo Mungu ataenda akayatende kwenye maisha yako, na ukombozi wa Kristo Yesu utaenda kuachiliwa popote pale, iwe ni kwenye nyumba, kwenye biashara, popote pale, ukombozi wa Kristo tutaenda tukauachilie, na utaenda kutenda kazi na maisha yako yatabadilishwa.
Haleluya, haleluya. Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 9 mstari ule wa 17. Biblia inasema hivi: mtu mmoja katika mkutano akamjibu akamwambia, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba chanzo cha matatizo ni mapepo, chanzo cha matatizo ni nguvu za giza. Sasa unaweza ukaona, tujifunze kwa mtu mmoja hapa. Huyu Biblia inasema huyu mtu alimletea mwanae aliyekuwa na mapepo, tena pepo bubu. Mstari wa 18 anasema, na kila ampagaapo umbwaga chini, naye hutokwa povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hatarini? Nichukuliane nanyi hatarini? Mleteni kwangu. Unaona? Hapa tunajifunza kinachoua watu wengi. Wamejaribu kwenda sehemu mbalimbali, labda kwenye makanisa na mahali pengine, siwezi kusema vibaya. Baada ya kwenda, wenda walienda mara moja, wakaombewa, hawakuona msaada, wakakata tamaa. Lakini chanzo sio makanisa wale watumishi. Chanzo hatujafundishwa vizuri kumjua Kristo. Ndio maana tumekuja na sisi swala la ukombozi wa Kristo. Tunakufundisha kwa kina, alafu ukishaamini ukombozi unatokea kwenye maisha yako.
Amen, amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Sasa tunamuona mstari wa 20 anasema wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Kuna watu wana matatizo tangu wamezaliwa. Hapa tunajifunza kuna watu walipozaliwa walizaliwa wakiwa na matatizo, na kuna wengine matatizo yamewapata wakiwa wakubwa. Yaani wameshakuwa watu wazima wakapata na matatizo ambayo hayana tiba. Wamehangaika huku na huku na huku, hayana tiba. Kumbe tiba yake ni kumpata mtu mwenye kipawa cha kuponya. Unaona? Sasa walipokutana na Yesu hapa, Biblia inasema anamuuliza alipatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Sasa nataka nikwambie, tangu umeteseka miaka yote hiyo, tangu nataka tuiondoe leo, niamini.
Amina.
Hiyo tangu umefanya biashara ni hasara. Kuanzia leo nataka nikuhakikishie biashara yako haitaharibika kamwe.
Amen.
Unanisikia kwa umakini sana? Nasema tangu umefanya biashara unapata hasara, hasara itatokea.
Amina.
Tangu umeolewa hujawahi kupata mtoto, nataka nikuhakikishie hiyo tangu itapotea. Utakuwa na historia mpya ya kupata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu tunaona Yesu alimuuliza, anamwambia haya matatizo yalimpata tangu lini? Akasema tangu utoto. Tangu utoto. Tunajifunza somo hapa kwamba kuna watu wana matatizo ya miaka mingi hayana suluhisho. Sasa sisi tumekuja na kazi moja ya kuondoa matatizo kwenye nafsi za watu. Haleluya.
Amina.
Kwa tunaona hapa kwamba tunachoweza kukifanya hapa kwamba Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Unaona? Anasema na mara nyingi amemtupa katika mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji, hamwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Hapo ndo kuna somo zito. Hapa ndipo watu wengi hushindwa kuponywa. Hapa ndipo watu wengi hushindwa kuponywa. Kwa sababu naona huyu amekuja kwa Yesu, anamwambia ukiweza waweza kutuponya na kutusaidia. Huyu mtu alikuwa ana uhakika 100% kwamba akikutana na Yesu mtoto wake atapona. Ndio maana anasema ukiweza waweza kumponya. Naye akasema yawezekana kwake aaminie. Na mimi nakwambia yanawezekana yote kwake aaminie. Kama unaamini jioni ya leo, hakuna shida kubwa kwa Yesu. Kila kitu ni rahisi kwa Yesu. Amen.
Amina.
Tuanze kidogo kurudi nyuma kidogo. Mimi nakumbuka kiongozi wetu hapo wakati unakuja ulikuwa na shida.
Amen.
Na hii shida ilikusababisha mpaka ukawa na hofu ya kutokupata mtoto.
Amina. Kweli baba.
Sasa unaweza ukawaambiaje watu wanaotusikiliza kwamba hivi kweli nguvu ya Mungu ipo, inaponya?
Amen. Mimi ninachopenda kuambia wasikilizaji ni kwamba nguvu ipo na Mungu anaweza akafanya mambo makubwa kwa mtu yeyote atakayemwamini kwa asilimia zote, kwamba Mungu yupo na ana uwezo wa kutenda.
Ndiyo. Wewe ulikuwa na shida gani?
Mimi changamoto iliyokuwa inanisumbua kubwa ilikuwa ni kwenye swala la uchumi, pia katika swala la ndoa nilikuwa na changamoto. Ina maana mke wangu mama alikuwa na tatizo la kushika mimba, alafu mimba zinaharibika, maana ilipelekea kama mimba mbili kuharibika.
Ndiyo.
Ndiyo tatizo lile lilidumu kwa muda mrefu sana na lilinisumbua sana, likapelekea nikapoteza gharama nyingi.
Ndiyo.
Lakini pale niliposikia kwa habari ya ukombozi nikamwamini Kristo kwamba naweza akafanya mambo makubwa. Kwa kweli mpaka wakati huu navyosema hivi, nina mtoto wa kiume kupitia mtumishi wa Bwana Pastor Kwezi.
Oh, haleluya. Imekuchukua muda gani? Imekuchukua muda gani tangu umeoa mpaka unakuja kupata mtoto uliye naye sasa?
Ni miaka ya mateso, takriban ilikuwa miaka miwili nimeteseka sana kwa hilo tatizo. Mke wangu anabeba ujauzito lakini unaharibika kwa mazingira ya kutatanisha.
Hakuna jambo ambalo linasikitisha kama kijana umeoa au mzazi umempatia mwanao mke au mme, anabeba mimba zinaharibika, anabeba mimba zinaharibika. Nadhani inakuwa si msiba wa yule aliyeoa tu, unakuwa ni msiba hata kwa familia nzima. Unaweza ukaona mateso ya watu waliokuwa nao. Sasa mimi najiuliza, uliwahi kwenda hospitali kabla ya mambo yote haya kutokea mpaka Mungu anakuja kukufanyia muujiza? Uliwahi kwenda hospitali kutafuta msaada mahali popote?
Niliwahi kwenda hospitali, nilienda nikaenda kufanya vipimo vyote, lakini tatizo halikuonekana. Lakini Shida ilikuwepo na ilikuwa inaendelea kunitesa na ilisababisha hata mafarakano kwenye ndoa.
Kweli. Sasa ulipoamua kuja wakati wa maombezi, ni kitu gani ambacho kilitokea?
Nilipoamua kuchukua hatua ya kumtafuta Mungu, ya kuja kanisa la Ukombozi wa Kristo, kuna mambo makubwa yaliyotokea. Ina maana chanzo cha tatizo kilijulikana kwamba tatizo lilikuwa linanitesa ilikuwa ni mizimu upande wa mke wangu, ndio ilikuwa imemfunga, ilikuwa inasababisha hayo mambo kutokea.
Ndio. Baada ya maombi udhihirisho ukajulikana chanzo cha tatizo.
Amina.
Ilipojulikana chanzo cha tatizo, basi mama akapata mtoto.
Mimi nipende kusema kwamba jamani, tuamini watumishi wa Mungu. Kweli Mungu yupo na Mungu anawatumia. Nilipochukua hiyo hatua ya kuja kwenye kanisa la Ukombozi wa Kristo, mtumishi wa Mungu alifika akaniombea, pia akanitabiria kwamba utapokea mtoto wa kiume, na kweli mpaka wakati huu namtukuza Mungu, maana nina mtoto wa kiume na jina anaitwa Yusufu. Bwana atukuzwe sana.
Nakumbuka hili jambo hili nalikumbuka hata mimi nilishangaa. Nilikuwa natoka nyumbani, huu ushuhuda wa ajabu sana. Nilikuwa natoka nyumbani, nilipofika pale njiani nikasikia sauti inaniambia kwamba huyu ndugu atapata mtoto wa kiume na atamuita jina Yusufu. Na nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Sasa mimi nilipofika nikasema, jamani, mke wako ana mimba, na mnajiuliza pale kwamba kuna mtoto gani ndani ya tumbo. Nikauliza, mlishawahi kupima kujua kwamba kuna mtoto gani? Mkanijibu kwamba hamna. Basi nikamwambia ndani ya tumbo kuna mtoto wa kiume na jina lake Yusufu. Kumbe mama alikuwa anataka mtoto wa kike. Unaona hapo, kumbe kulikuwa na ubishano. Nipoongea namna hiyo tukamaliza tukaondoka. Lakini cha ajabu ananiambia kwamba alipata mtoto wa kiume. Haleluya.
Amen.
Amina.
Unajua sisi hatuleti maneno matupu. Tuna ujasiri wa kusema kwamba Mungu tunaye na anatutumia. Hatuleti maneno matupu. Huu ni ushuhuda wa kweli. Na huyu ndugu, hebu sema jina lako, wasije wakasema labda na namba yako ya simu, huenda watu wakawa na hofu kwamba huyu jamaa labda anadanganya na nini, na ili wakija kututembelea basi waone na huyo mtoto Yusufu.
Amen. Mimi napenda kuambia wasikilizaji kwamba kama tutamwamini Mungu kwa asilimia zote, Mungu anaweza kafanya mambo makubwa mno kuliko yale tunayoyawaza wala yale tunayoyaomba. Mungu ni mkuu mno, wala ukuu wa Mungu hauelezeki. Kweli mimi nimemshuhudia Mungu binafsi kwenye maisha yangu akitenda mambo ya ajabu. Haleluya. Mungu anafanya vitu vya ajabu kwenye maisha yangu. Nimemuona na nazidi kumtukuza, maana nazidi kutenda. Haleluya. Kitu ambacho takiwa tufanye, jamani, tubadilike, tumrudieni Mungu. Hebu tuamini watumishi wa Mungu kama Biblia inavyosema kwamba waaminini manabii wangu ndivyo mtakavyofanikiwa. Hebu tuamini watumishi wa Mungu, tufuate kile wanachotuelekeza, tufuate kile wanachotuambia. Mungu atafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie msikilizaji unayenisikiliza saa hii, hebu muamini Mungu. Hebu njoo kwenye kanisa la Ukombozi. Mungu atafanya mambo makubwa mno. Inawezekana hapo ulipo unapitia changamoto nyingi, maisha yako hayaeleweki, ni kama vile umekata tamaa kwa sababu ya mambo unayopitia. Aidha labda ndoa haikai, maana mimba zinaharibika. Unaweza kuwa na tatizo kama nililokuwa nalo mimi, linanitesa mimi, lakini nataka nikwambia, hebu njoo, usisite, njoo, hebu chukua hatua imani, njoo ukutane na mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu.
Yes. Yes.
Hakika Mungu hatakuacha ulivyo, lazima kuna kitu atakufanyia. Haleluya.
Namba yako ya simu.
Nataka niwape namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 07 42 99 11 alafu 14. Kwa majina naitwa Mwalimu Jacobo Peter.
Haleluya. Unajua ushuhuda huu mimi huwa naufikiria mara mbili mbili, lakini hata kiongozi ambaye ni mchungaji wa Maswa naye kuna kitu Mungu alimfanyia. Nadhani unaweza ukawajenga tena wakati tunaendelea, maana leo tunajaribu tunajitambulisha leo.
Amina baba.
Ndio.
Ninashukuru sana mpaka mafuta wa Bwana. Kikubwa ninachoweza kusema, watu wa Maswa ni lazima ifike wakati mtambue kwamba neema imewajilia milangoni, kwa sababu tunamuona Mungu kwa viwango vya kutisha mno.
Unajua kuna watu wanasema tunamuona Mungu, lakini sisi tunaweza kusema tumemshuhudia Mungu kwa kiwango cha kutisha mno, kwa sababu yale mambo ambayo yametaabisha mamilioni ya Watanzania, yamkini na wewe ukiwemo ndani ya hilo kundi, ni mambo ambayo tumeona kupitia mpakwa mafuta wa Bwana Mchungaji Ludovick Kwezi akitenda mambo makuu na watu wakifunguliwa kwenye hayo mambo. Mimi niweze kusema tu baba, wakati fulani ninatamani kupata mtoto, ilikuwa shida.
Ndio.
Mke wangu alikaa kama miaka 3 tunahangaika kupata mtoto, binti yetu akiwa mkubwa tayari, kwa sasa hivi yuko darasa la 7 nadhani anahitimu.
Ndio.
Akiwa mkubwa tunatamani kupata mtoto, ilikuwa ni shughuli nzito mno.
Ndio.
Yaani tulihangaika sana, na ilikuwa ni kipindi cha vita kubwa ya kiroho ambayo mimi kwa akili yangu na uwezo wangu niliona nimefika mwisho.
Ndio.
Lakini nimshukuru Mungu wa madhabahu hii ya ukombozi kwa namna ambavyo nilifunguliwa. Wakati fulani nikiwa nimekaa kwenye ibada, mtumishi wa Mungu akaniloketi, akasema, akawa anaita watu ambao wanahitaji watoto. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa ni siku kama siku ya nyuma, nilikuwa nimepata msiba wa mtoto wangu wa kiume, alikuwa anaitwa Daniel. Nilipata mtoto, mke wangu akajifungua, lakini bahati mbaya wakati amejifungua yule mtoto akawa amepotea. Kwa hiyo nikiwa katika hali ile bado na nahitaji na kiu na shauku ya kupata mtoto mwingine wa kiume, ninakumbuka mtumishi wa Mungu akaniloketi, akaniita, akaita mke wangu akaenda, akamuuliza habari ya mtoto, na mimi nikawa nimeitwa pale, nikaenda nikaulizwa kwa habari ya mtoto. Ni kweli nilikuwa natamani mtoto, lakini yule mtoto alikuwa ni wa kiume. Cha ajabu ni kwamba wakati mtumishi wa Mungu ameniita na mimi nilikuwa nimekaa kule kwenye kiti, nilikuwa natamani Mungu afanye kwa habari ya mtoto, kwa sababu kupata mimba ilikuwa sio shida, lakini kila mimba ilikuwa ikipatikana kulikuwa na vurugu kubwa mno. Lakini nataka nikuambie mtu wa Maswa na maeneo ya pembeni ya mji wa Maswa ambao unanisikiliza, mtumishi wa Mungu akuongea maneno mengi. Wakati mimi ananiuliza unataka mtoto gani, huyu mtoto ataitwa nani, mimi nikataja jina la mtoto yule ambaye bahati mbaya ilitokea. Mtumishi wa Mungu akaniambia hapana, huyu mtoto sio huyo, huyo mtoto ataitwa Hosea. Na baada ya pale, tangu maneno yale mtumishi wa Mungu ameyatamka, ikawa ni kama muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu. Wala sikuona vurugu yoyote mpaka mke wangu anajifungua. Leo ni baba wa watoto wawili, nina mtoto wa kwanza shujaa mkubwa, namtumikia Mungu, lakini pia nina shujaa wa pili, mtoto mchangamfu, mtoto mwenye hekima, anaitwa Hosea. Nilimpata kupitia mikono ya mtumishi wa Mungu na maneno ya mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana Mchungaji Ludovick Kwezi.
Haleluya. Unajua unajua unapoongea namna hiyo nasikia kama kuna vitu vinaingia sasa, kama upako unashuka sasa.
Amina baba.
Kuna upako umeanza kushuka kwa watu ambao wanatamani kupata watoto.
Amina baba.
We mama ambaye una mtoto hapo, kuna mama mmoja anaitwa Jessica.
Yes.
Yes.
Jessica.
Prophesize that.
Jessica.
Yes.
Huna mtoto kwa sasa, shika tumbo lako.
Yes.
Umekaa kwenye ndoa miaka 7, huna mtoto
Jesus.
na ndoa yako ina shida.
Yes.
Lakini nataka nikufute machozi leo.
Yes.
Yes.
Nimerudia tena, Jessica, Jessica, Jessica. Huko Maswa.
Yes.
Huko Maswa.
Yes.
Biashara yako unafanya kazi ya mama ntilie. Ndio kazi yako. Napoongea namna hii utapata mtoto wa kike.
Amina.
Amen. Amen.
Wa kike. Namba ya simu imetolewa na tutakupa tena.
Jesus.
Utatupigia simu baada ya kuwa umepata ujauzito. Miaka 7 una mtoto na imekuwa ni shida kwenye ndoa. Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana atatenda.
Amina.
Amen.
Wakati tunaendelea, tuna kiongozi mwingine tena aliyesimama akasema yeye ni mwalimu wa praise and worship, naye kuna kitu Mungu alifanya. Kuna kitu Mungu alifanya, naye anaweza akawatia moyo watu ambao wamekata tamaa, saa nyingine wengine hawaamini. Karibu kiongozi.
Amen, amen. Asante sana mtu wa Mungu. Kwanza nipende kushukuru kwa nafasi hii. Nipende kuzungumza tuna watu wa Maswa. Unajua sio rahisi sana, watu wengi hawaamini kwa habari ya Mungu kwamba Mungu anaweza akafanya vitu ambavyo vinaweza kuonekana. Lakini kwa macho yangu kadri ambavyo nimekaa na mtu wa Mungu nimeona na nimeshuhudia mambo mengi makubwa ambayo tukianza kuyazungumzia hapa pengine muda wetu hautoshi. Lakini Nipende tu kuongea machache kutokana na nafasi ambayo.
Hapana, sio machache, nakupa muda kabisa, eleza.
Amen, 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 amen.
Leo tunatoa introduction.
Amen.
Ehe.
Nimefika kanisani mwaka 2016. Niko pale kanisani. Nimekaa kwa muda mrefu nikiwa na hudumu pale. Sasa nimeoa, nina mke. Nilikuwa nimebahatika kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo mtoto huo wa kwanza tulimzaa ilikuwa mwaka 2011. Kwa hiyo kuanzia 11 mpaka 2017 unaweza ukaona ni kitambo gani, ni gepu gani lilikuwepo pale katikati bila kuwa na mtoto. Na sio kwamba nilikuwa sikutani na mke wangu, hapana, tulikuwa tunakutana na, lakini tendo la mke wangu kubeba mimba ilikuwa shida. Sasa siku moja tuko kwenye ibada, mtu wa Mungu akasimama akasema kuna watu wanahitaji watoto, kama kuna mtu anahitaji mtoto aje mbele madhabahuni. Mke wangu alitoka akaenda madhabahuni. Nimefika madhabahuni pale, unajua ndugu, unavyoongea hivyo unaweza ukawa unasema mbona watu shuhuda kama zinafanana fanana au wamepangwa nini? Nataka nikwambie, ukitaka kuona mambo haya au ukitaka kujionea mwenyewe, unaweza ukapata nafasi peke yako ukaja ukashuhudia matendo makubwa ambayo Mungu anafanya kupitia madhabahu ya ukombozi wa Kristo. Basi mtumishi wa Mungu alisimama akawa alivyoita watu pale wanaohitaji watoto, mke wangu naye alienda pale mbele. Alipofika pale, mtu wa Mungu alikuwa na ufunuo siku hiyo, akasema naomba watu waje na hepo. Nadhani hepo ni linafahamika vizuri, ni tunda. Mtu wa Mungu akawa amesema, akawa amepata ufunuo, akasema naomba watu waje na hepo. Basi siku hiyo sasa, bahati mbaya mke wangu hakuja na hepo, ila kuna jirani pia ambaye alikuwa anahitaji mtoto alikuja na hepo. Mtu wa Mungu akasema hebu, kwa sababu hujaja na hepo, akawa amechukua hepo kutoka kwa jirani ambaye alikuwa anasimama karibu na mke wangu, akamwambia hebu mmegee kidogo. Baba akawa ameniita, mtumishi wa Mungu akawa ameniita na mimi, akasema mume wako yuko wapi? Akamuuliza mke wangu, hebu muite. Akawa ameniita, nikapita mbele pale. Akanambia sasa utamega hepo kidogo utakula, alafu mke wako pia atakula. Nikafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Kwa kweli nilivyofanya pale, tukawa tumekula kama kawaida ya binadamu, ni watu wa kusahau. Lakini tumeenda hivyo kwa muda mfupi, nikaanza kushangaa mama mara anaanza kula limao, sijakaa sawa mara mkaa, sijakaa sawa mara anatafuta udongo.
Limau
Kasema hichi kitu gani hichi? Cha kushangaza, kumbe lile neno ambalo alikuwa amesema mtumishi wa Mungu ndo lilikuwa limetimia.
na ile hepo ile.
Ehe, hapo lile lilikuwa limefanya kazi. Basi mara kutapika mara nini, nikajua kwamba sikupata maswali sana kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi kwenye ndoa, nilikuwa nimeshajua kwamba hapa tayari.
Tayari mama.
Basi kazi ikawa sasa kwa kila kibinadamu, mtu wa Mungu alisema kuna mtoto wa kiume huko. Sasa nikawa nasubiri sasa nione kwamba mtoto wa kiume kweli, unajua sisi binadamu ni wagumu kuamini. Kwa hiyo kidogo nikawa na mashaka mashaka hivi kwamba hivi hebu ngoja nione. Basi imefika muda wa mke wangu kujifungua. Nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri, nikapigiwa simu, bwana mke wako yupo kwenye hali ya hivi. Nikaambia basi. Baada ya dakika chache nikapigiwa simu tena, bwana hongera sana. Sasa, nikawa nasikilizia sasa kwamba ngoja nisikie sasa pointi ya pili.
Akili sasa ikakutuma moja kwa moja kwamba nataka nijue hivi ni kweli maneno aliyoyasema mtu wa Mungu?
Ya kabisa kabisa kabisa.
Ehe.
Basi swali la kwanza lilikuwa mtoto gani huyo aliyezaliwa, ni mtoto gani? Ili nijue mtumishi wa Mungu aliongea ukweli au vipi.
Akasema
Basi na nadhani hivi ninavyoongea hivi kuna watu ambao wako hapa Maswa, si mara ya kwanza kuzungumza shuhuda hizi, nadhani wanafahamu wa kanisa letu pale, nadhani wanajua na mtoto washamuona, wanamuona kila siku, hata ukienda kanisani kwetu pale Bariadi utamkuta. Basi bwana nikaambiwa bwana mtoto patikana mtoto wa kiume kajembe jembe, kwa sababu mimi siku baba ananiuliza kabla mtoto hajapatikana, aliniuliza unataka mtoto wa namna gani?
kajembe jembe.
Nikamwambia baba, mimi natamani sana nipate kajembe jembe, nipate kajembe ambako kuanzia hapo mpaka sasa hivi mwanangu anaitwa Jembe. Kwa hiyo ukifika pale ukiuliza baba kajembe jembe ni rahisi sana kunipata. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa matendo makubwa hayo, na tunazidi kumuona Mungu kwa viwango vikubwa.
Okay. Ni ushuhuda gani ambao unaweza ukawaelezea watu ambao uliwahi kutikisa pale kanisani?
Naam, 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 naam. Asante sana. Hizi shuhuda za unajua mtu anaweza kawa anajiuliza anasema kwamba kumbe pale kuna upako tu wa watoto. Hapana. Hata kwa habari ya biashara kuna watu nimeshuhudia pale. Kuna mtu mmoja nitamtaja baba, naomba nimtaje.
Mtaje tena.
Mr. Richard. Mr. Richard ni mfanyabiashara ambaye toka kitambo sana alikuwa anafanya biashara. Sasa katika kufanya biashara amehangaika sana.
Anafanya biashara kuna kule na hivi. Sasa siku moja mtu wa Mungu akawa amemwambia, akamwambia bwana, wewe nakuona ni mfanyabiashara mkubwa sana. Mfanyabiashara mkubwa sana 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 sana. Hii ni shuhuda kubwa sana ambayo mimi mpaka sasa hivi huwa naifikiria, nashindwa kuielewa. Mtu wa Mungu akamwambia wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ila unatakiwa kufuata kanuni na taratibu za kimungu ili uweze kufanikiwa. Basi yule ndugu kwa kuwa alikuwa amehangaika kwa muda mrefu, akawa ameamua sasa kutoka moyoni. Akasema basi bwana, hebu nipe hizo taratibu mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akawa amemwambia toa fungu la 10 kwa uaminifu, fuata taratibu za kimungu, alafu utaona mkono wa Mungu. Basi yule ndugu akafanya hivyo. Mtaji wa kwanza aliopata, nakumbuka mtu wa Mungu alikuja akatoa fungu la 10 kwa uaminifu, akasema mtumishi wa Mungu, la mtaji wake wote.
La mtaji wake wote.
Akasema bwana, mimi nimeona nianze na Bwana. Basi mtu wa Mungu ukamwombea pale, ukaombea fungu la 10 lile, ukamwambia kama ulivyotoa Mungu akufanye kuwa mfanyabiashara mkubwa. Tukajua kama kawaida binadamu, tukajua ni maneno maneno tu. Basi tumetoka pale, yule ndugu alipotoa ile fungu la 10, kwa kweli hatukuamini. Mtaji mpaka nadhani mwaka jana nadhani kama sijakosea,
Mwaka jana mwezi wa 10 na
ndio kutoka naam.
tarehe 31.
Sasa alivyotushuhudia, alivyosimama kushuhudia matendo haya makuu, nadhani kuna siku tutapata muda pia tutakuja naye ataeleza vizuri. Mpaka mwaka jana alikuwa na mtaji wa milioni 100. Kwa hiyo sikutaka sana kujua mtaji wake alioanza nao, lakini kwa walivyoshuhudia pale kanisani alikuwa na mtaji mdogo sana. Lakini saa hizi ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye saa hizi anafanya vizuri, na ukienda Bariadi ukiulizia kwa habari ya vifaa duka, nani anayeuza sana kwa habari ya duka ya vifaa vya ujenzi, utamkuta Mr. Richard yuko pale na wengine wengi sana. Kwa hiyo nimeshuhudia mambo makubwa sana pale kanisani, nimeona vitu vikubwa ambavyo kiukweli ni mambo kwa akili ya kibinadamu hayawezekaniki. Lakini tumemwona Mungu pale kupitia mikono ya mtumishi wa Mungu, Mungu akifanya mambo makubwa sana. Hata kwa habari ya ndoa, hauna amani kwa ndoa, tumeshuhudia watu walikuja wameparanganyika, lakini walipofika pale, walipokutana na mtumishi wa Mungu, ndoa zilirudi, amani ikazidi kuwepo kwenye ndoa. Kwa hiyo tumeshuhudia mambo mengi makubwa pale kupitia madhabahu ya ukombozi wa Kristo. Tumeona mambo mengi makubwa kwa habari ya uchumi, kibiashara, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya elimu. Kuna watu walikuja pale unajua hatukujua baba. Kwa kweli ni neema kubwa ndani ya Simiyu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa mtumishi wa Mungu. Kuna watu walikuja pale, unaweza kwenda shuleni, ukafika shuleni siku ya mtihani, unashangaa mambo yanaruka. Umesoma vizuri, umejisomea vizuri, ulikuwa na muda wa kujisomea na kila kitu ulikuwa umemeza vizuri, lakini unashangaa siku ya mtihani uelewi. Kumbe kuna mapepo pia yanaweza yakakamata kwa habari ya elimu. Kwa kuna watu walikuja pale wakaombea kwa habari ya elimu, sasa wanafanya vizuri. Tumeshuhudia mambo mengi, tumeshuhudia mambo makubwa. Kuna watu walikuja vichaa, kwa habari ya vichaa tumeona Mungu akiponya vichaa.
Vichaa unakumbuka kama wangapi ambao Mungu amewaponya?
Vichaa mpaka sasa hivi, hasa kwa kweli vichaa ni wengi. Vichaa ni wengi sana.
Ila waliopo kwa sasa ni kama
Walioko sasa hivi ambao tuko nao mpaka sasa hivi kanisani, ukija utawakuta tuna vichaa wasiopungua kama 4 ambao tuko nao kanisani waliopona, ambao walikuwa vichaa kabisa, na sasa Mungu akafanya mambo makubwa na wana akili zao timamu na wamepona.
ambao wamepona, waliopona. Mwingine anasoma, mwingine mwanafunzi.
Na mwingine mpaka sasa hivi ni mwanafunzi anafanya vizuri. Mwingine alikuja ni kichaa kabisa, sasa hivi ana shughuli zake na ameamua kurudi shule na yuko shule mpaka sasa hivi.
Amina.
Kwa hiyo tumemwona Mungu. Amen.
Hayo ni yale uliyokumbuka. Kiongozi, mambo gani makubwa ambayo unaweza kuambia watu? Tunataka watu waelewe kitu ambacho Mungu anafanya.
Unajua baba, tuna mambo mengi ya kusema, lakini kikubwa ule ukombozi ambao, ile neema ya ukombozi wa Kristo mwenyewe halisi ambao uko ndani ya watumishi ambao wanasimama kwenye hii madhabahu ni mkubwa na unatisha mno. Toka tumeanza kueleza hapa, watu wengi wamesikia kwa habari ya uzao, wamesikia kwa habari ya uzao katika mazingira ya kawaida kawaida tu. Nipende kusema kitu kimoja, kuna mambo makuu mengi yanatokea hapo. Mimi kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Salome Dennis. Huyu dada nilimshuhudia akija kanisani akiwa na shida ya kansa ya kidole. Huyu dada katika hali ya kawaida wale madaktari maattendant wa kule Bugando walirecommend kwamba akatwe kidole. Hali ilikuwa mbaya na palikuwa hakuna jinsi nyingine. Alipofika kwenye madhabahu ya ukombozi tulimuona Mungu kwa namna ya tofauti sana. Mtumishi wa Mungu akamuombea, akampaka mafuta. Baada ya kumpaka mafuta, aliporudi wale wale ambao walikomendi kidole kiondolewe, Wale wale wakasema hakuna kansa kwenye kidole. Hiyo ni moja. Lakini pia kulikuwa na mzee mmoja alikuja hapo ana kansa ya mguu, mkono mmoja walishakata, inaona kansa ilikuwa inatembea kwenye damu. Huyu mzee alikuja kanisani akiwa na hali mbaya, mguu wake ulikuwa umevimba, una hali mbaya na unatoa maji. Ulikuwa ukiweza kumwangalia katika mazingira ya kawaida, ilikuwa si rahisi kukaa naye sehemu moja kwa mtu ambaye hana imani. Huyo mzee alikuja katika hali hiyo mbaya, mguu umeshafikia hatua mbaya, akitembea ule mguu unaacha maji kila anapokanyaga. Lakini nakumbuka siku moja wakati mtumishi wa Mungu alipomuombea, alimuombea akampaka mafuta. Akapata ufunuo wa kumpaka mafuta, akamuombea akampaka mafuta. Baada ya muda yule mzee, kumbuka, mpaka anakuja kanisani tayari alishakuwa amekutana na kusudio la kukatwa mguu. Maamuzi ya kukatwa mguu tayari alishakuwa ametamkwa kwake. Lakini alipokuja kanisani, kwa sababu ya neema ya ukombozi ambayo iko ndani ya mtumishi wa Mungu, alipoombewa na kuwekewa mikono na kupakwa mafuta, nataka nikuambie yule mzee hajakatwa mguu mpaka sasa na ni mzima, na kansa haijulikani ilienda wapi. Huyu mzee ni mzima kabisa. Nisiseme mbali kwa habari za Bariadi. Hapa Maswa kuna watu walikuja kanisani wana hali mbaya. Nakumbuka mtumishi wa Mungu kuna siku alikuja Maswa akaombea watu. Kuna dada mmoja anaitwa Felista, ni dada ambaye alikuwa ana mimba, akipata mimba wakati anakaribia kujifungua ikaonekana kama mimba haipo tumboni, lakini tumbo limejaa. Ni kitu cha ajabu sana mtumishi wa Mungu, ni hali ambayo inatisha.
Ni kweli.
Na ninaamini watu ambao wanatusikia wakati huu, wako watu wengi wanafanyiwa michezo ya namna hii na wachawi. Wanapitia katika hali hiyo, anabeba mimba, mimba inahamishwa inawekwa mgongoni, au yamkini ile mimba inapotea katika mazingira ya kutatanisha, na amekuwa akitokewa na hiyo hali, imefikia wakati labda yamkini ameona ni hali ya kawaida katika maisha yake. Nataka nikuambie hiyo hali si ya kawaida na ina komesho lake. Hiyo hali ina hitimisho lake. Nataka nikuambie kuna huyo mama alikuja hapo kanisani, alipata shida hiyo sana, lakini nakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu akamuombea, akampaka mafuta. Huyo mama leo ana mtoto anaitwa Face, yuko hapa Maswa. Kwa hiyo mabawa yako Bariadi, lakini nguvu ambayo inatembea katika matawi ya kanisa ila ukombozi wa Kristo si ya kawaida. Nataka nikuambie ile neema ambayo inatembea Bariadi ni kubwa mno. Leo baba yuko hapa anaongea hapa, nataka nikuambie wewe ambao unasikia una matatizo yanayofanana na huyu mama na mengine mengi. Hapa nimesema machache. Kwa habari ya elimu haraka haraka tu niseme kuna watu walikuja wakiwa hawana wazo la kusoma, ni kama vile wamefunikwa fahamu. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Timotheo Katemana. Huyu ndugu alikuja, ni askari yuko pale, alikuja akaanza akapewa ufunuo na mtumishi wa Mungu. Alipopewa ufunuo, alipoanza kusoma, nataka nikuambie leo ana degree, kitu ambacho hakutarajia. Na anasema kwenye ukoo wao hawakuwa na background ya kusoma kabisa. Lakini baada ya kutabiriwa, kupewa maneno ya maarifa, maneno ya kinabii na mtumishi wa Mungu, hajabaki kama alivyo. Leo ni afisa. Leo ni mtu ambaye muda wowote anaweza katoka kiwango kimoja kupelekwa kiwango kingine.
Oh, hallelujah.
Kwa hiyo neema ambayo ipo ni kubwa sana. Wewe ambaye unatusikiliza, nataka nikuambie, Biblia inasema Yesu aliponya waliokuwa na haja ya kuponywa.
Oh, hallelujah. Kuna ndugu mmoja tulikuwa nakumbuka tulikuja tukaomba. Tukaomba, tulikuwa tunaomba akiwa mke wake na mtoto wake, wanasema alikuwa gerezani. Huyo vipi?
Yes, nashukuru Baba kwa kunikumbusha. Baba, tuna shuhuda nyingi mpaka nyingine zinakaa zinapotea kidogo. Huyu ndugu anaitwa Daniel Kipamila. Huyu ndugu ni mkazi wa eneo moja linaitwa Majebere, nadhani ni pembeni kidogo pale ya mlima Nyalikungu. Huyu ndugu aliacha familia yake huku, yeye akawa ameenda Tabora kwa wazazi wake. Ikatokea sitofahamu kule, watu wakatumia nguvu za giza wakamfunga huyu ndugu, akafungwa gerezani. Na alipofungwa hali yake ikawa mbaya sana, akawa kama mtu ambaye ameugua kiasi cha kwamba amechanganyikiwa. Tukawa tunapewa mashtaka na mke anakuja anatoa hiyo shida, watu wakawa wanaomba, watumishi wa Mungu wanaomba. Nataka nikuambie, siku moja mtumishi wa Mungu akaja akaombea hii familia. Alipopewa hii kesi akaisimamia na kuiombea, na akatamka maneno ya uamsho, akatamka maneno ya mamlaka. Nataka nikuambie yule ndugu leo ni ndugu ambaye tunayo hapa kanisani na ni kiongozi. Aliachiliwa katika mazingira ambayo hata mke wake leo ukimwambia mumeo aliachiliwa vipi anashindwa kueleza. Kwa namna tu ambavyo ukombozi wa Kristo ulifanya kazi. Hebu imagine, sisi tuko Maswa. Mtumishi wa Mungu alikuwa Maswa, akaomba na familia ya huyu mama. Baba wa hii familia yuko gerezani Tabora. Akaomba na huyu mama.
Baada ya muda mchache tu maombi yakarudisha majibu. Mwangu wa majibu sio wa kawaida. Huyu mzee akaachiwa, akatoka gerezani. Cha kushangaza, hata ile hali ambayo alikuwa nayo baada ya mtumishi wa Mungu kuomba ikapotea, ule ugonjwa ukapotea. Kwa hiyo unaweza kaona wanadamu ni watu wa ajabu sana. Yamkini kuna mtu kama huyu mzee huko unatusikia wakati huu, au wewe ni ndugu yake unatusikia wakati huu. Ndugu yako amefungwa, anafungwa labda yamkini ni miaka miwili mitatu, au amehukumiwa miaka mingi. Nataka nikuambie hiyo sio kesi, hiyo sio shida. Kama amefungwa katika mazingira ambayo si haki, kwa namna ambavyo huyu mzee aliingizwa kwenye hatia, nataka nikuambie tunayo neema ya ukombozi. Mtumishi wa Mungu anayo neema ya ukombozi. Huyu si wa kwanza, tumeona mwingine Bariadi baba.
Hallelujah.
Kuna mzee mmoja naye binti yake alikuja akaleta kesi kama hii, baba kafungwa huko kwa Tabora.
Yes.
Mtumishi wa Mungu baada ya kuomba, yule ndugu alitoka gerezani.
Alikuwa amefungwa miaka 30.
Miaka 30 akaachiliwa yule ndugu, leo yuko huru.
30.
Anaitwa nani? Baba Catherine.
Baba Catherine.
Mzee Sylvester.
Anaitwa Mzee Sylvester.
Yeah, mzee Sylvester.
Yeah.
Baba, hili ni moja, labda kwa sababu muda ni mchache tu, naomba ruhusa yako niseme kidogo.
Sema, sema, sema.
Tumesema baadhi ya shuhuda chache sana. Ukienda kwa habari ya kufichua wachawi, kushika wachawi, hiyo neema tumeiona ikifanya kazi sana kupitia mtumishi wa Mungu. Hapa Maswa tumeshaona matukio ya kukamatwa wachawi yasiyopungua 4 mpaka sasa. Kuna wakati fulani tukaja, kuna wakati mtumishi wa Mungu ameomba, kuna binti mmoja akakamatwa, kamatwa ni mchawi kwa anga, akakamatwa hapo. Kuna wakati mwingine tena kuna binti kipindi cha nyuma akakamatwa hapo, anaitwa Edina akakamatwa. Yaani hiyo neema ni kubwa mno, tuna neema kubwa ya ukombozi. Kwa hiyo unaweza kaona ni kipindi ambacho Mungu anataka kuikomboa Maswa, kuitoa kwenye mikono ya nguvu za giza.
Hallelujah.
Amina.
Waweza kuona kwamba kusudi kubwa la kanisa la ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote ni kuwatoa watu gizani.
Yes.
Yes, Daddy.
Na sidhani kama kuna mtu anataka kukaa kwenye matatizo. Kila mtu anatamani awe na amani, na hiyo ndio kazi ilimleta Kristo, awe na furaha, aishi vizuri. Kuna watu wanasema hata utajiri haipaswi Mkristo kuwa tajiri. Nimesikia mafundisho mengi sana kwamba Yesu alikuwa maskini. Jamani, Biblia inasema alifanyika maskini, alikufa maskini ili tupate kuwa nini?
Matajiri.
Matajiri.
Kitabu kile cha Wakorintho wangapi?
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Sura ya 8 mstari wa 9.
Yes.
Unaweza ukaona kuna watu wanaamini kwamba wakienda upande wa pili ndio kuna utajiri. Kumbe utajiri uko upande huku. Ndio maana uliposimulia kuhusu habari ya huyu ndugu Richard nilinyamaza kimya, kwa sababu ni tendo ambalo watu wengi hawaamini. Na huyo ni mmoja, lakini wako wengi.
Yeah.
Lakini kuna jambo jingine hapa. Kuna dada mmoja alikuja kanisani. Unajua hakuna jambo baya, una mke wako alafu akapata una janga la kuwa anatokwa damu mfululizo kila siku kila siku kila siku kila siku, ndoa inaweza kawepo?
Hapana.
Haiwezekani kabisa.
Tumepata watu wangapi kanisani ambao wamekuwa na matatizo hayo na leo ni wazima, na wengine wamepata watoto.
Ni wengi. Ni wengi mno.
Wengi sana.
Hapa naongea na msikilizaji sasa anayenisikiliza, wewe una tatizo kama hilo, njoo. Njoo Bariadi ama njoo Maswa. Tutakapoweka mikono juu yako tatizo linapotea. Tunaona kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 5 mstari ule wa 25, tunaona huyu mama alikuwa akitokwa damu kwa muda wa miaka 12. Yeye akuguswa, ila aligusa pindo la vazi la Yesu. Waweza kuona? Yaani imagine mtu unatokwa damu, lakini kwa imani ya yule mama alienda kugusa nguo za Yesu tu akapona. Amen.
Amina.
Naona muda umetuacha, umetoka mkono. Mahali popote ambapo ulipo unanisikiliza msikilizaji wetu wa saa ya neno la uzima, ninatamani nikuombee sasa. Baada ya mafundisho na shuhuda nyingi, shika redio yako. Tuna dakika 2 za miujiza. Tuna dakika 2 za kufunguliwa. Hapo ulipo gusa redio yako.
Yes.
Hapo ulipo gusa mahali unapoumwa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wakati wa ukombozi.
Hapa sasa ni wakati wa kukombolewa.
Yes.
Shika tumbo, shika kichwa, shika mahali popote unapoumwa. Ninaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuponya ikuponye mahali popote ulipo.
Yes.
Hata kama uko kitandani, uko hospitali umelala na unasikiliza sauti hii, amini nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Kama kuna mapepo yamekufunga, hayo mapepo na yaamuru kuanzia leo ya kuachia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iwe ni mizimu imekufunga, Naamuru hiyo mizimu ikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Kama ndoa yako imeharibika, na ruhusu nguvu ya urejesho, furaha, upendo urejee tena.
Yes.
Kama ni umaskini, kama kuna majini yanaiba fedha zako, yale yanaitwa majini, yanaitwa chuma ulete. Naamuru chuma ulete iliyoko kwenye biashara zako. Naamuru chuma ulete iliyoko kwenye duka lako, chuma ulete ambayo imewekwa kwenye mikono yako, na iamuru ikuachie mara moja. Na inapoongea namna hii, nguvu ya Mungu ingie kwenye mikono, nguvu ya Mungu ingie kwenye mikono, nguvu ya Mungu ingie kwenye kichwa, ingie kwenye tumbo.
Yes. Jesus.
Wewe ambaye ni tasa, upate mtoto. Wewe ambaye una kisukari, kisukari ipotee. Wewe ambaye una kansa, kansa ipotee. Na iamuru hiyo kansa, inasikia sauti yangu, toka nje kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo kansa, kansa na imiminia damu ya mwanakondoo. Ugonjwa wa meno, kuna watu wanatokwa damu kwenye pua, kuna watu wanatokwa damu sehemu za siri. Ninaamuru nguvu ya Mungu ifunge hiyo damu, na hilo pepo liko ndani ya damu, ndani ya tumbo lako la uzazi lipotee. Naruhusu nguvu ya Mungu iingie ndani kwa mwanaume ambaye nguvu zake za kiume zimekufa. Hizo nguvu za kiume zirudi upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa sababu maneno haya machache yana nguvu kama moto. Ninaamini kila mmoja ambaye amenisikiliza na amefuata kama ninayosema, nguvu ya Mungu itamfungua. Kama tulivyosema kwamba sisi ni kanisa la ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote, tunatokea Bariadi pale mjini, lakini pia hapa Maswa tuna kanisa letu liko karibu na mnadani pale, ukumbi unaitwa Afrika Sana. Karibu sana. Labda nimkaribishe kiongozi anayechunga kanisa la huku awape neno la mwisho na awakaribishe kwenye ibada ya kesho.
Amina baba, ninashukuru sana. Labda watu wa Maswa, kama mtumishi wa Mungu alivyokuja kusema, ni neema, ni nafasi ya kipekee sana leo tumekuwa naye studioni. Nataka nikuambie kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vingi ambavyo vitatujia. Labda kwa ufupi, kwa sababu muda umetutupa mkono, nikukaribishe sana sana kwenye ibada yetu ya kinabii ya kesho. Kesho tuna ibada ya tofauti sana, ibada ambayo imejaa nguvu nyingi za Mungu kwa ajili ya kukufungua. Nataka nikuambie huu upako ambao umeuona ukitembea hapa, hii nguvu ambayo imetembea mahali hapa studio wakati mtumishi wa Mungu akikuhubiria, akisema maneno mbalimbali ya maarifa, nataka nikuambie ni neema ambayo tunayo pale. Haya ambayo umeyasikia, nataka nikuambie ni nguvu ambayo inatembea kwenye madhabahu yake. Lakini pia usisite, ukipita Bariadi, kanisa letu liko eneo la Majaida. Pale Majaida, ukiwa pale mjini kati ukisema ninataka kufika kanisa la Ukombozi, watu wa bajaji, bodaboda watakufikisha.
Amen.
Amen. Bwana akutendee mema katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ukanisikia, hukuacha mguu wangu sogezwe.
Ni mtumishi wa Bwana Ludovick Kwezi. Ndivyo hivyo ameweza kukuaga Mtanzania ambaye ulikuwa naye pamoja ndani ya saa nzuri kabisa, saa ya neno la uzima, ambapo huduma yao inaitwa huduma ya ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Kanisa linapatikana ndani ya Bariadi mjini, lakini kwa hapa Maswa kanisa lipo njia ya kuelekea mnadani. Huduma zinapatikana Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Karibu uweze kufunguliwa na Mungu kupitia kwa watumishi wa Bwana, mtumishi na mchungaji Ludovick Kwezi wa kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Ulikuwa nami Dani Joseph Manyanga, nikutakie usiku mwema.